Damu ya Yesu imeniweka huru kwa jina la Yesu. Leo nasambaratisha utawala wa kishetani uliokamata maisha yangu, vitu vyangu, kazi yangu, biashara yangu, mali zangu, fedha zangu kwa damu ya Yesu. E mamlaka ya giza, e mamlaka ya uchawi, e mamlaka ya kishetani, e mamlaka ya mikosi, naipiga kwa damu ya Yesu. Wachawi wote na waganga wote ninawasambaratisha kwa damu ya Yesu. Ninaupasua, ninapasua kila mamlaka, ninavunja kila serikali ya kishetani, serikali ya kishetani na jeshi lake, serikali ya kishetani na raia wake, serikali ya kishetani na watu wake, serikali ya kishetani na bunge lake, serikali ya kishetani na vitu vyake. Ninapiga leo kwa damu ya Yesu. Ninasambaratisha leo kwa mamlaka ya moto wa Mungu. Hauna mamlaka juu ya maisha yangu, hauna mamlaka juu ya afya yangu, hauna mamlaka juu ya chochote nilicho nacho. Kwa damu ya Yesu leo naishusha bendera ya serikali ya kishetani kwenye maisha yangu, naishusha kwa damu ya Yesu. Hautapepea, hautapepea kwa damu ya Yesu. E serikali ya giza, e serikali ya kuzimu, e serikali ya kishetani ya kuzimu, naipiga ipasuke vipande vipande kuanzia leo kwa jina la Yesu. Amen. Hebu mshangilie Mungu tena. Leo ni siku nyingine njema ambayo Mungu ameifanya. Amen. Jana tulianza somo kushinda utawala wa kishetani kwenye maisha yangu. Kushinda utawala wa kishetani kwenye maisha yangu. Ninaomba tena kwa ajili ya yule mgeni ambaye hakuwepo, urudie tena mtumishi wa Mungu kusoma waraka wa kwanza wa Yohana ile sura ya 5 mstari wa 18 hadi wa 19, ili tuweze kwenda pamoja, tuweze kuelewana, tuweze kwenda kwa ushindi, ili kila hata ambaye hakuwepo jana naye aweze kuelewa. Kwa sababu kuna mambo mtu ukiyataja mwingine hawezi kuelewa, mwingine ajui unaongelea nini, kwa sababu hatukufundishwa misingi hii tangu zamani. Misingi hii imeanza kufunguka sasa hivi. Zamani tulifundishwa tu mjue Ibrahimu baba wa imani, mjue Yusufu alikuwa mwota ndoto akafungwa, baada ya kufungwa akatoka gerezani, ndio neno la siku. Lakini yale maneno hayakutusaidia kutoka kwenye matatizo tuliyokuwa nayo. Amen. Hebu mtumishi wa Mungu soma
Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 18 na wa 19. Nasoma kwa jina la Yesu. Twajua ya kuwa kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi,
Akasema tunajua ya kwamba hili ni kweli kwamba mtu yeyote aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, hafanyi dhambi. Ehe.
bali yeye aliyezaliwa na Mungu hujilinda, wala yule mwovu hamgusi. Twajua ya kuwa sisi tu wa Mungu,
Twajua kuwa sisi ni wa Mungu, ila halina shida.
na dunia yote pia hukaa katika yule mwovu.
Aha, sisi tu wa Mungu na dunia yote hukaa katika yule mwovu. Amen. Sisi ni wa nani? Tunakaa wapi? Duniani. Dunia inakaa wapi? Si kama tunaelewana. Hebu tuseme wote, sisi, mimi, 1 2 3, mimi. Tuseme kwa sauti, 1 2 3. Ehe. Ehe. Angalia, mimi ni wa Mungu, ninakaa duniani, dunia inakaa chini ya yule mwovu. Hebu rudia, 1 2 3. Ehe. Ehe. Rudia tena.
Ehe. Ehe. Unaanza kuona unapoishi wewe unaishi kwenye kambi ya adui. Yaani hapo unapokaa ndio nyumbani kwa shetani. Shetani ameimiliki dunia kama ya kwake. Na ndio maana ukiangalia ile Luka ile sura ya 4 na Yohana ile sura ya 4 utamwona shetani anajitamba dunia ni ya kwake. Kwenye Luka alieleza vizuri sana. Ukiangalia pale ile Luka kwenye sura ya 4 ya kitabu cha Luka, sura ya 4 ya kitabu cha Luka, Luka ile sura ya 4, hebu soma kuanzia mstari wa 3 pale. Utaona vizuri anamwambia hivi vyote viko chini yangu. Au anzia mstari wa kwanza ili tuende vizuri.
Nasoma Luka sura ya 4 kuanzia mstari wa kwanza. Na Yesu hali amejaa Roho Mtakatifu alirudi kutoka Yordani, akaongozwa na Roho muda wa siku 40 nyikani. Akajaribiwa na Ibilisi, akajaribiwa na Ibilisi.
Akajaribiwa.
Na siku hizo alikuwa hali kitu. Hata zilipotimia aliona njaa. Ibilisi akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu,
ukiwa wewe ni mwana wa Mungu,
liambie jiwe hili liwe mkate. Yesu akajibu, imeandikwa ya kwamba mtu hataishi kwa mkate tu. Akampandisha juu, akamwonyesha milki zote za ulimwengu kwa dakika moja.
Akaona hila amelishinda, si ndio? Akamjaribu ya kwanza, akamwambia kama ni mwana wa Mungu, badilisha hili jiwe liwe mkate. Akijua anasikia njaa na atakula mkate, anahitaji mkate, anamwambia badilisha hili jiwe liwe mkate. Akamwambia imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo kwa Mungu. Akaona ile amekwepa. Alipoona ile amekwepa, akampandisha juu. Ehe.
Ibilisi akamwambia, nitakupa wewe enzi hii yote na fahari yake, kwa kuwa imo mikononi mwangu, nami humpa yeyote kama nipendavyo.
Angalia, akamwonyesha milki yote ya ulimwengu, akamwonyesha dunia yote. Ukienda kwenye kitabu cha Mathayo, Mathayo anasema akamwonyesha dunia yote kwa dakika moja. Yaani akamzungusha dunia, yaani dunia kuanzia mwanzo wa dunia mpaka mwisho wa dunia kwa dakika hii moja. Alafu akamwambia hii yote iko chini yangu, nami humpa yeyote kama nipendavyo. Ujue huyu ni shetani anaongea na Yesu ambaye Yesu ni Mungu. Anamwambia hivi viko chini yangu, naye mimi humpa yeyote. Unaanza kuona ya kwamba dunia hii inamilikiwa au iko chini ya mamlaka ya kishetani. Na ili uweze kupita au ili uweze kufanikiwa, lazima wewe ujue ni jinsi gani ya kufanya ili uweze kumnyang'anya shetani. Maana amekamata. Na amekamata sio vya kwake, amekamata kwa kumuibia Adamu. Adamu ndiye aliyekabidhiwa dunia. Ukisoma Mwanzo ile sura ya kwanza na mstari ule wa 27, unaona baada ya Mungu kumuumba mwanadamu akamwambia ukatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kitambaacho chini ya nchi. Akampa mamlaka ya kumiliki, akampa mamlaka ya kutamalaki, akampa mamlaka ya kuwa kiongozi juu ya dunia. Lakini sasa huyu mwanadamu kwa kumsikiliza shetani akampa milki ya dunia. Kuanzia pale shetani akawa mungu wa ulimwengu huu, akawa mungu wa dunia hii. Kwa hiyo akaanza kutawala. Na pia utaanza kuona pia kwenye kile kitabu cha Wakorintho wa kwanza ile sura ya 4 na mstari wa 3 hadi wa 4, utaona kabisa Biblia imesema, kwa maana ikiwa injili yetu imepofushwa, imepofushwa kwa wao wanaopotea, ambao Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao. Amen. Kwa maandiko hayo unaona kabisa wasiwazi ya kwamba shetani anamiliki. Yesu akaambia Mafarisayo siku moja, ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, na mambo ya baba yenu Ibilisi ndio mpendayo kuyafanya. Kwa hiyo unaona, ili wewe uweze kufanikiwa hapa duniani lazima umshinde shetani ili upate, ili ufanikiwe, ili ushinde. Lakini watu wanafikiri baada ya kumjua Yesu Kristo kuna shortcut, kuna wepesi, kuna urahisi.
Ndiyo, wepesi upo, lakini wepesi sio kukaa na kulala uletewe chakula. Wepesi upo, lakini wepesi sio kukaa na kusubiri Bwana atende. Wepesi ulionaye umempata jemedari Yesu Kristo, ili wewe pamoja na yeye mnaweza mkashinda vita. Amen. Kule mimi kuokoka nampata Yesu. Kumpata Yesu, yeye ananisaidia kama jemedari wa vita, kunisaidia kupigana ili niweze kushinda. Lakini ili apigane yeye, lazima mimi niombe. Mwambie jirani yako, lazima uombe. Lazima uombe. Na ndio maana jana tuliona akasema hivi, siendi kuwaombea mimi kwa Baba, bali ombeni kwa jina langu. Amen. Sasa unaanza kuona ya kwamba dunia yote imekaa chini ya yule mwovu, imekaa chini ya shetani. Na ndio maana kuna matukio yanatokea duniani ya ajabu ajabu. Kuna matukio yanatokea duniani ya kuwalenga watu fulani. Kuna matukio yanatokea duniani kwa ajili ya mtu fulani, au kwa ajili ya uzao fulani, au kwa ajili ya familia fulani, au kwa ajili ya mtu fulani. Kwa nini? Shetani anamwona huyu hayuko pamoja na mimi. Amen. Angalia, mtu wa kishetani kufanikiwa ni kazi. Ni kazi. Sio kazi. Sio kazi. Mtu mmoja mimi alinishangaza, akaniambia hivi, mchungaji, nikwambie siri, wokovu ni matatizo sana. Nikamwambia kwa nini? Akaniambia mimi kabla sijaokoka kwa siku nilikuwa nakunywa mpaka 70,000 mpaka laki. Lakini baada ya kuokoka hii 10,000, kupata 10,000 kwa siku sio rahisi. Lakini anashangaa yeye, anajiuliza mbona kabla sijaokoka yani na uwezo wa kupata laki ndani ya dakika chache inakuja, lakini sasa hivi haiji. Ni kwa nini? Shetani anajua akikupa wewe unaenda unajenga ufalme wa Mungu. Ujue shetani hampendi mtu wa ufalme wa Mungu, anawapenda watu wa ufalme wake. Na ndio maana ili wewe uweze kufanikiwa kwa kumtegemea Mungu, lazima uiangamize na uivunje na uisambaratishe serikali ya kishetani. Amen. Usipoipiga, usipoipasua, usipoiteketeza, huwezi kufanikiwa. Amen. Sasa kuna vitu ambavyo nilikwambia serikali ya kishetani lazima uvishughulikie. Nikakwambia cha kwanza, serikali ya kishetani imekamata elimu. Inaachia elimu ya uongo, elimu ya kweli inafungwa. Elimu ambayo mtu akiipata anapiga hatua, elimu ambayo mtu akifundishwa anafanikiwa, unakuta kuipata sio rahisi. Lakini ile elimu mbaya, ile elimu isiyosaidia, ile elimu inafunga watu, inawatesa watu, yenyewe ni nyepesi, inapatikana. Lakini elimu ya kweli ambayo inamfanya mtu awe huru ni kazi kuipata. Na pia unakuta hivi, mahala ambapo wewe ukikaa unapata baraka, nako kukaa ni kazi. Vita ni vikali. Yaani akiona tu kwa njia hii huyu akiendelea hivi atafanikiwa, atashinda. Unashangaa vita vinapoinuka, mashambulizi yanavyotoka, hata mwenyewe unashangaa yanatokea wapi? Lakini ni kwamba shetani anajua kwa mwendo huo, kwa kasi hiyo, kwa hapo ulipo, kwa eneo hilo lazima utoke. Kwa hiyo anainua vita, anainua mashambulizi ili akutoe pale. Amen. Kwa hiyo unakuta kwamba elimu ya kweli kafunga, kukaa mahala sahihi ni vita. Nikakuonyesha tena jana kitu kingine ya kwamba kuna vitu ambavyo shetani anavileta duniani. Vitu hivi vinakuwa ni vitu vya kuwafunga watu, kuwakamata watu. Na ndio maana unakuta mtu akiona kitu ni kizuri, hajui hichi kitu kizuri, hichi kitu kizuri kimetokea wapi, au uzuri wake unatokana na nini? Lakini yeye amekiona tu, anakipenda, amekibeba. Lakini unapokibeba, unaweza ukakibeba kitu, unaweza ukabeba nguo, unaweza ukabeba taa, unaweza ukanunua kitu, lakini kile ulichokinunua umenunua jini, au umebeba jini, au umenunua kitu ambacho kimewekwa wakfu kwa shetani. Na hapo sasa ukajiingiza kwenye matatizo. Amen. Sasa leo nataka tupige hatua nyingine kubwa kabisa.
Majeshi, majeshi. Kitu kingine ambacho shetani ameshikilia ili ukipate lazima upambane ni uchumi. Mwambie jirani yako uchumi. Yaani kwenye mafanikio. Mafanikio ya rohoni, mafanikio ya mwilini, mafanikio ya kifamilia, yaani kwenye ishu ya kufanikiwa. Kwenye ishu ya kufanikiwa, shetani hamruhusu mtu aliyeokoka afanikiwe kirahisi. Na ukimwona mtu aliyeokoka amefanikiwa, ujue kuna vita kapambana, kuna kitu kafanya, kuna mtu kampiga na kumteketeza. Kwa sababu shetani amefanikiwa kukamata uchumi wa ulimwengu au uchumi wa nchi. Na ukiangalia wenye mabiashara makubwa duniani au wenye mabiashara makubwa kwenye mji au wenye mabiashara makubwa kwenye Tanzania au kwenye nchi, wanakuwa ni watu wasio na Mungu. Kwa nini? Wale wenye Mungu vita yao ni kali, mapambano yao ni kali. Unaona mtu ana uwezo kabisa wa kuchukua biashara, unamwona leo ana kabiashara kadogo, kanaanza kwenda, kanaenda, kanaenda, baada ya miaka michache duka lile lililokuwa duka genge linageuka linakuwa duka kubwa. Unaanza kujiuliza, huyu mbona kapanda moja kwa moja? Na wewe kawaza hivi, kama ndio hivyo na mimi nianze. Ukianza wewe unashangaa unaleta nyanya zinapigwa na jua. Unajiuliza siku hizi watu wameacha kutumia nyanya au nini? Unahisi basi niache kuleta nyanya, lete vitunguu na chumvi. Utaishia kuchukua kitunguu hicho na chumvi kwenda kutumia nyumbani. Lakini watu wanatumia, lakini unashangaa kwako hawaji, kwako hawaji, kwa sababu shetani ambaye ni mkuu wa ulimwengu ameshika uchumi. Na anataka yeye kuumiliki uchumi. Na ili wewe ukitaka uchumi na wewe uumiliki, lazima ukunje ngumi, mpambane, mshindane, ili ukimpiga uchumi unaachiliwa. Amen. Uchumi ni sehemu yetu sisi. Ni mpango wa Mungu wewe ufanikiwe. Ni mpango wa Mungu wewe upate. Ni mpango wa Mungu uishi maisha ya ushindi, uishi maisha ya baraka, uishi maisha ya mafanikio. Ni mpango wa Mungu wewe utoke hapo ulipo kwenda kwenye baraka zako. Lakini shetani yeye amekaa, amezunguka sehemu zenye baraka, amekaa sehemu zenye mafanikio, amekaa. Na ndio maana njia ya kuelekea kwenye mafanikio wanapita wachache, na wanapita ambao wako tayari kupambana, wako tayari kushindana, kwa sababu pale shetani anaweka mapepo wakali. Wakali. Wa nini? Wakali. Hawakuruhusu upenye, hawakuruhusu upite, hawakuruhusu ufanikiwe. Hebu angalia ile andiko. Angalia kwenye kitabu cha Isaya. Nianze kwenye kitabu cha Isaya. Kwenye kitabu cha Isaya. Nisomee Isaya ile 48 na mstari wa 17. Naanzia hapa ili uanze kuona ya kwamba njia ya mafanikio ipo. Ipo. Lakini ni kwa nini? Ni kwa nini njia hii haipitiki? Ni kwa nini njia hii ni ngumu kupita? Hebu soma mtumishi wa Mungu.
Isaya 48 mstari wa 17, nasoma kwa jina la Yesu. Bwana mkombozi wako, mtakatifu wa Israeli asema hivi: mimi ni Bwana Mungu wako, nikufundishaye ili upate faida, nikuongozaye kwa njia ikupasayo kuifuata.
Kuna vitu vingapi hapo? Kuna vitu vingapi hapo? Rudia tena mtumishi wa Mungu, soma.
Mstari wa 17, Isaya 48. Bwana mkombozi wako, mtakatifu wa Israeli asema hivi: mimi ni Bwana Mungu wako, nikufundishaye ili upate faida, nikuongozaye kwa njia ikupasayo kuifuata. Laiti
Kuna vitu vingapi hapo mtumishi wa Mungu anayeweza kuona vizuri? Viwili. Cha kwanza? Ehe. Hebu angalia vitu viwili. Nikufundishaye, si ndio? Nisome uone. Anasema hivi, Bwana mkombozi wako, mtakatifu wako Israeli asema hivi, mimi ni Bwana Mungu wako. Cha kwanza ni kufundishaye. Cha pili upate faida, ni kuongoze katika njia ikupasayo. Cha kwanza ni kufundishe. Amen. Amen. Hebu cha kwanza, cha pili, kwamba ili mimi nipate faida lazima yeye anifundishe. Lakini wewe unahisi ili mimi nipate faida lazima nifanye kazi kwa bidii sana. Unaona? Lakini hujui kwamba njia ya kuelekea kwenye faida inapatikana kwenye mafundisho ya Mungu. Sawa, mtumishi wa Mungu. Na ndio maana unaona mganga ili aanze biashara lazima alete mganga. Sawa? Mganga huyu anayemleta atapiga manyanga yake pale, ananguruma nguruma pale, anaongeaongea pale, anamwambia biashara usifungue kesho, fungua siku fulani. Au anamwambia ukitaka kufungua hii biashara huwa unafanya hivi, ukifika mlangoni ruka mara tatu ndio unafungua. Amemfundisha. Sasa tatizo letu sisi hatuko tayari kufundishwa ili twende. Tuko tayari tu, mimi baba shida yangu mtaji. Mimi ukinipa mtaji nafanikiwa. Lakini ni mitaji mingapi ulishaikupata ikapotea? Ni mingi. Ni mingi kwa sababu hatuko tayari kufundishwa ili Mungu atuongoze kwenye faida na faida atuonyeshe njia ya kupita. Amen. Kuna njia ambayo watu wanapitaga ili wapate faida. Sio kila njia ya faida. Kuna njia za hasara, kuna njia za madeni, kuna njia za mateso, kuna njia za dhiki, kuna njia ya balaa, kuna njia ngumu inaleta majuto. Kuna watu leo walianza biashara, leo wanalia. Kwa nini? Ile biashara imeleta kilio kwenye familia, imeleta shida kwenye familia kwa sababu imeacha madeni. Lakini lengo la kuanza biashara sio ilete kilio. Lengo la kuanza kazi au biashara ni ili kije furaha na kicheko. Unaona mtu anakuambia, mimi biashara yangu ilianza kirahisi tu, nilienda mahala nikakopa mkopo wa milioni 1 na riba yake ilikuwa 100,000. Nilipokopa nikafungua genge, nikaanza genge, naleta vitu, naleta vitu, wateja wananunua, naleta, wateja wananunua, na mimi nikaanza, ikafika mahala likawa kubwa, nikatoa kwenye genge likaanza kuwa kubwa, duka likawa kubwa, nikatoa kwenye duka la kawaida nikaja kwenye duka la jumla, naona naendelea kuwa kubwa, nafungua la pili. Naona waza, okay, kumbe njia ya kuanza duka kubwa ni kukopa milioni 1 yenye riba, alafu naanzia kwenye genge, alafu linaanza kukua, alafu baadaye linakuwa duka la kawaida, baadaye linakuwa kuja kwa duka la jumla, na mimi naanza. Hapo sasa wewe umechukua fundisho la mwingine, hujachukua fundisho la kimungu. Ni sawa sana mtu ameenda kwa daktari, anaumwa tumbo, daktari akamwandikia dozi, na wewe ukamkuta anatembea barabarani, ukamuuliza vipi? Ukamwambia nilitoka daktari, nilikuwa naumwa tumbo, ameniandikia hii. Na unamwambia hata mimi shida yangu ni hiyo hiyo tumbo, twende tukanunue dozi wote pamoja. Ni sawa? Sio sawa. Kwa nini? Wewe unawezekana wewe tumbo lako linauma kwa sababu ya vidonda vya tumbo, lakini huyu tumbo lake linauma ni amoeba. Ni vitu viwili tofauti, lakini maumivu yake ni sawa. Amen. Ndio maana uone hivi, usichukue mfano wa mwingine kuleta kwako. Wewe ni wewe na hakuna mwingine kama wewe. Amen. Mimi ni mimi na hakuna mwingine kama mimi. Huwezi kuwa mimi na mimi siwezi kuwa wewe. Amen. Na ndio maana usichukue njia ya mwenzako ukifikiri hii njia kwa sababu wao wamepita na mimi nitapita. Nisikilize hivi, wana wa Israeli walipita bahari ya Shamu, ila wana wa Misri pale hawakutoboa. Sio njia ya kwao, ile ilikuwa ni njia ya wana Israeli. Na kama wana wa Israeli walikuwa na njia yao, hata wewe unayo njia ya kupita, unayo njia ya kufanikiwa, unayo njia ya kupata, unayo njia ya kufika kwenye Kanani ya maisha yako. Amen.
Njia aliyotoka nayo Musa Misri, njia aliyotoka nayo Musa jangwani sio aliyotoka nayo Musa kutoka Misri kuwapeleka wana Kanaani jangwani. Njia ya kuja Misri ilikuwa nyingine na ya kutoka kwenda Kanaani ilikuwa nyingine. Ni vizuri ujue hivi, kaa na Mungu wako akupe njia, kaa na Mungu wako akupe masomo ya awali ya kuelekea kwenye baraka zako, ya kuelekea kwenye ushindi wako, ya kuelekea kwenye mafanikio yako. Amen. Shetani anatupiga kwa sababu tunaenda kichwa kichwa. Yaani tunaenda ovyo. Unajikuta tu umeona tu kwenye akaunti nimepewa mshahara, unasema ehe, biashara. Lakini hii biashara umeongea na Mungu, umemuita Mungu, umepewa fundisho la Mungu, umepewa njia ya kwenda. We unasema tu mimi ni mtoto wa mfalme, najua kuomba, naenda. Utaenda unapigwa. Amen. Mtumishi wa Mungu Daudi anasema hivi, kwa akili fanya, sio ufanye tu ovyo ovyo. Pigana kwa akili. Na tunamshinda shetani kwa kuwa na akili ya rohoni, kwenda rohoni, kutumia rohoni, kupita rohoni. Ukiwa na akili ya rohoni unapenya. Amen. Shetani anafanikiwa kukamata uchumi kwenye watu waliookoka kwa sababu watu waliookoka wanadharau. Jirani yako wanadharau. Yaani wanadharau sana. Kwa nini? Anaelewa hivi. Mimi nikishapata tu mtaji mimi natoka. Kuna zaidi ya mtaji. Nasikia mtumishi wa Mungu, kuna nini? Kuna zaidi ya mtaji. Usifikiri wewe jamaa lina mabasi 5, 6, 10, lakini imefunga irizi mkononi. Anapenda kubeba huo uchafu? Anapenda kubeba huo uchafu? Au ni anafurahia kuweka hilo irizi mkononi? Anafurahia? Hafurahii. Lakini ameambiwa ili hao mabasi yaendelee kuwepo pamoja na fedha zako, funga irizi na ole wako litoe. Ukilitoa ajali inaanza moja baada ya nini ya nyingine. Wa ulimwengu wa giza wanajua kufuata maelekezo ya ulimwengu wa giza. Wa ulimwengu wa roho hawako tayari kufuata maelekezo ya ulimwengu wa roho kwa sababu hawako tayari kujifunza. Kwa nini? Mungu ni mpole. Mganga yeye anakuambia nisikilize, ukikosea masharti unakufa. Yaani unakufa. Kwa hiyo amua, unataka kufa au hutaki kufa? Kama hutaki kufa, huu mkia wa ng'ombe huo unaubeba kila siku. Umeelewa eh? Sasa kwa sababu ya vile vitisho vya mganga, ile limkia linanuka ila bosi analo. Umeelewa eh? Nimekumbuka kitu kingine wakati nafundisha. Nilikwambia mimi katika kuwa mchungaji nimekutana na mambo mengi sana. Mama mmoja alikuja kuomba kwa ajili ya mumewe. Mumewe ni tajiri sana. Lakini mganga, mama mwenzako mganga hatari. Huyo mume ni tajiri. Lakini mganga anamwambia chupi usifu, yani chupi yako hutaki kuvua wala kuifua. Huyu mama anaomba hivi, mchungaji, sasa mume wangu ananiambia yani ile chupi ni masharti ya daktari, ya dokta mganga, ya kwamba haitakiwi kuvuliwa, haitakiwi kufuliwa. Na akasema ikiisha anatakiwa aende kwa mganga apewe nyingine. Nikamuuliza yule mama ameivaa kwa muda gani? Akasema ni mwaka wa pili. Nikasema mume wako noma. Sasa nikamwangalia yule baba, nikasema baba huyu huje umfundishe Mathayo, Mathayo aikamate. Lakini angalia wewe unataka ufanye hivi, unataka nije kanisani, mchungaji nibandikie mkono, nenda kuanza kesho. Unachomoka, haiendagi hivyo. Umeelewa eh? Yaani mwenzako amevumilia kitu miaka miwili. Nataka nikuonyeshe mahali ambapo sisi tunashindiwa.
Amen. Ufalme wa giza unatushinda kwa sababu wanajua kunyenyekea chini ya ufalme wao. Wanajua kukaa chini ya ufalme wao. Yaani wewe mtu anaambiwa usiku leo saa 6 usiku vua nguo, usiende na nguo, unavua nguo ndani, unatoka uchi kwenda kulala kaburini. Na anafanyaga hivyo kila siku. Sasa wewe kamtihani kadogo tu unaambiwa amka uombe, hauko tayari. Nasema nitaomba kesho hii. Nitafanya baadaye. Lakini angalia kwenye ulimwengu wa Mungu, ili wewe ufanikiwe, anasema cha kwanza, namba moja. Namba moja. Namba moja. Namba moja. Namba moja. Mbona sauti ndogo? Namba moja, akufundishe. Maana ya kufundishwa, utoe muda wako, utoe wakati wako, unisikilize kwa, yani ya kwako yaweke pembeni, usikilize ya kwangu kwanza. Lakini wewe unataka kwenda na ya kwako. Tatizo unaona hivi. Nikitumia mfano wa daktari inakuwa mzuri sana. Sawa eh? Mtu anaumwa, si ndio? Anafika kwa dokta. Anambia dokta naumwa. Na ninapouma ni kichomi kinaumia hapa. Yeye naomba uniandikie Panado. Ni sawa? Kwa nini? Au unafika kwa dokta, hiki kichomi dokta kinatembea hivi. Kwa hiyo nataka mimi uchukue sindano choma hapa. Yaani usichome kwingine, hapa. Yaani ukipiga sindano patakaa sawa. Lakini dokta anakuambia sindano haipigwagi hapa. Sasa hapo mtabishana na daktari. Umeelewa? Mama Temba ni daktari, huwezi kwenda unaumwa kichomi kasoma inachomoka sana Mama Temba. Utaichoma hapa sindano? Sio sehemu yake. Lakini panapouma ni hapa, panapochomwa kwingine. Umeona? Na ndivyo hivyo hivyo mahesabu ya kimungu, ya kwamba unakoenda ni pale, lakini kuna vitu kwanza lazima uvishughulikie mahala. Kuna vitu kwanza lazima uviweke sawa ili pale ukienda ushinde. Amen. Sasa wewe Mungu akikwambia unatakiwa upite hivi kwanza, Mungu anazunguka. Yaani Mungu ananichelewesha, mbona anaenda hivi? Mungu anatakiwa apige. Sasa anakuambia hivi, ili wewe uweze kwenda lazima nikufundishe. Nikuulize mimi swali, si ndio eh? Hebu angalia mpango wa Mungu. Wana wa Israeli wako Misri, sawa? Wako wapi? Wako wapi? Sawa? Anayetakiwa kuwaokoa ni nani? Musa naye yuko wapi? Yuko Misri naye, tuseme, si ndio? Yuko wapi? Sawa. Alafu muujiza umetokea. Musa yule yuko Misri na Musa huyu amejikuta ndani kwa mfalme. Siko umenielewa? Ya kwamba aliyetakiwa kuwaokoa wana wa Israeli yuko wapi? Yuko ikulu. Kwa hiyo Mungu alikuwa na uwezo Musa yule. Nasikia mtumishi wa Mungu, Musa yule akageuza kibao, Musa akawa mfalme wa Misri. Isingewezekana? Isingewezekana? Ingewezekana. Si ndio? Na akishakuwa mfalme wa Misri, anatawala kidogo Misri, alafu baadaye anawabeba wana wa Israeli na jeshi la Misri linawasaidia kuwasindikiza kwenda nchi ya Kanani. Ingekuwa ni wewe ungesema ndio njia rahisi. Si ndio? Lakini sasa Mungu huyu, hebu angalia njia yake, anampeleka kwanza Musa wapi? Jangwani. Musa anazaliwa, anaingia ikulu. Sijajua kufanyaje. Baadaye anamtoa ikulu, anampeleka. Niulize kwa nini? Hebu tujiulize leo, kwa nini Musa aende ikulu? Au Mungu alizuia kuzuia watoto wachanga wasiuawe? Alishindwa kuzuia? Eh? Alishindwa kuzuia watoto wachanga wasiuawe? Anaweza. Lakini ule mpango wa watoto wa kiume kuuawa, anayeuongoza sio mwanadamu, ni Mungu wa mbinguni. Si utakataa? Si utakataa? Si ndio? Si utakataa? Useme mpango wa kumuua watoto wa kiume haukuwa wa Musa, ulikuwa wa Farao. Mimi nakwambia ulikuwa wa Mungu. Niulize kwa nini? Kwa sababu huyu Musa anatakiwa ajue mambo ya kifalme.
Baba yake na mama yake maskini, hajui hata kuongoza kuku. Sasa Musa huyu anatakiwa akalelewe kwa mfalme, ajifunze utaratibu wa kuongoza watu kimwili, hajue kusoma na kuandika. Angekaa kwa baba yake kule asingejua kusoma wala kuandika. Na Musa huyu anatakiwa aandike vitabu 5 vya kwanza vya Biblia. Atajulia wapi? Ili Musa ajue lazima akakae kwenye fedha, apelekwe shule nzuri, afundishwe vizuri, ajue utawala, mtawala anaishije, kuongoza inakuwaje. Kwa hiyo Musa huyu inatakiwa itengenezwe story, Musa aingie kwa mfalme. Sasa ndio uone njia ya Mungu ilivyo tofauti. Umeelewa? Na ndio maana kuonyesha hivi, Musa, Mungu alikuwa na uwezo wa kuzuia watoto wa kiume wasiwawe, lakini yeye akaruhusu itokee ili kupitia zile vurugu Musa aingie wapi? Ikulu. Ndio uone sasa kuna vurugu zingine Mungu anaziruhusu kwenye maisha yako ili akupeleke kwenye baraka zako, ili akupeleke kwenye ushindi wako, ili akupeleke kwenye mafanikio yako. Lakini wewe ukiziona unahisi kifo. Lakini Mungu anawaza hivi, huyu ni legelege sana, huyu ni nyoronyoro sana, ngoja nimpitishe kwenye kakipindi kagumu, niimarishe misuli yake, niimarishe nguvu yake, ili kutokea pale linakuwa ni regenerator lianze kupasua mbuga. Amen. Kabla askari aende vitani lazima afundishwe vita. Amen. Na ndio maana huwezi kumwona Musa anatetereka jangwani. Musa hana hofu na jangwa. Musa hana wasiwasi na jangwa. Musa aliogopi jangwa. Musa anajua mambo ya jangwani. Kwa nini? Alishawahi kuwepo pale. Na ndio uone hivi mafundisho ya Mungu anakufundisha kabla hujafika. Amen. Anakupa training ili ukifika pale wakushangae, moto ni mkali, we unaelea. Kwa nini? Nimetoka vitani. Nisikilize hivi, Daudi anasema hivi, anaambiwa huyu Mfilisti ni mpiganaji wa vita tangu ujana wake. Na Daudi naye anasema hata mimi ni mpiganaji wa vita, ila nilikuwa sionekani, nilikuwa nyikani nafundishwa na Bwana, nilikuwa nyikani Mungu ananifundisha, ila hakunifundisha na watu, alinifundisha nipigane na simba nyikani, nipigane na dubu nyikani. Kwa nini? Kwa kazi ambayo nakuja kukutana nayo. Amen. Kinachomfanya Sauli apigani na Goliati, hana mafunzo. Amen. Mwambie jirani yako hana nini? Hana mafunzo. Lakini Daudi anamsogelea Goliati sio kwa sababu ameumbwa na ujasiri, kwa sababu ashapigana na dubu na akamwona dubu anakufa kwenye mikono yake. Ashakupigana na simba akamwona simba anakufa kwenye mikono yake. Na ndio maana ana uwezo wa kulikabili hilo dude, ana uwezo wa kumkabili Mfilisti. Kwa nini? Amejifunza kupigana vita. Daudi anasema hivi kwenye Zaburi yake, anasema asante kwa kunitesa, maana umenifundisha sheria zako. Yaani yale mateso, yale magumu yamenifanya mimi nimjue Bwana. Sasa wewe hutaki kukaa kwenye mafunzo, lakini unataka ufanikiwe. Wewe mfate mtu mmoja aliyefanikiwa kichawi, afu muulize ilikuwaje. Kama kuna mtu wa zamani hapa atakubali na mimi, siku moja. Nyerere siku moja katika kuongea kwake akasema kipindi kile cha wazungu, kipindi kile cha utawala wa kibaguzi, kipindi cha wazungu kile, baadaye Nyerere akaanza kutaka kuwa rais wa Tanzania, akataka kuungana kwa ajili ya uhuru. Siku moja akaitwa na wazee wa Bagamoyo. Wale wazee wa Bagamoyo wakamuuliza, unataka kuwa rais? Akasema ndio. Wakamwambia okay, njoo. Alivyoenda wakamwambia aje na mbuzi. Akaenda na mbuzi. Anasema akafukiwa kwenye shimo nusu mtu siku hizi, na yule mbuzi akafia mle, yeye akakaa siku 3 shimoni. Ile siku ya tatu walipomtoa pale wale wazee wakamwambia wewe ni rais. Na akawa rais. Alikubali kukaa nini kwenye mafunzo. Lakini mafunzo yake ni magumu, lakini alikuwa tayari kuyavumilia.
Lakini wewe unaambiwa amka asubuhi uombe. Baba, usingizi wa asubuhi unavyokuaga mtamu. Unajua Mungu naye anajua. Mungu naye anaelewa. Yaani Mungu anaelewa kabisa ya kwamba nimechoka. Kwa hiyo mimi leo napumzika, nitaomba kesho. Alafu nashangaa wenzako anafanikiwa. Sema jamani, watu ni mafreemason jamani, mafreemason. Lakini wenzako ukiona bidii walionayo, ukiona jinsi anavyopambana, ukiona jinsi anavyong'ang'ana, lazima afanikiwe. Amen. Na ndio maana kinachotufanya tusifanikiwe sio Mungu. Kinachotufanya hatufanikiwi, hatukai kwenye hizi kanuni ngapi? Ya kwanza ufundishwe. Ya pili akuonyeshe faida iliko. So umuonyeshe yeye. Si kama unanielewa? Hebu soma hilo andiko pamoja. Hebu tusome hilo andiko pamoja wote. Hebu soma 1 2 3. Tusome kwa sauti 1 2 3. Ehe. Mbona wanaosoma ni watatu wanne wakati wote tuko wengi? Tuko wengi ila wasomaji wachache. Tusome wote 1 2 3. Anakufundisha ili upate, anakufundisha ili upate, sio unamfundisha wewe. Sika unanielewa? Mwalimu ni nani? Sasa kati yako wewe na mwalimu, kati yako wewe na Mungu, nani mwalimu? Hapo ndio wenye mtihani. Kwa sababu wewe unaenda kwa Mungu, Baba, kwa jina la Yesu Kristo, nimeona ile duka la, nimeona pale yule kaka anauza vocha, anafanikiwa sasa. Baba namuondoa, Baba namkamata shingo, namweka pembeni, naingia hapo mimi kwa jina la Yesu Kristo. Baba mimi ndio mahala pangu, pale ndo natakiwa niwe mimi. Baba kwa jina la Yesu Kristo niingize pale, mimi nitauza vizuri, mimi nitapata faida, nitafanikiwa. Maana yake wewe unamfundisha Mungu njia iletayo nini, wakati wewe unatakiwa ukae yeye akufundishe katika njia iletayo faida. Na sasa njia za, anasema hivi, unajua matatizo yako hapa, majeshi. Anayetakiwa kukufundisha ni nani? Sio njia za Mungu. Sio kama unaelewa. Njia za Mungu. Rudia tena, njia za Mungu. Njia za Mungu na ni tofauti na njia za binadamu. Njia za kimungu hazichunguziki na ni tofauti na njia za kibinadamu. Sasa wewe unampelekea yeye njia za kibinadamu. Yeye ana njia zake ambazo huwezi kuzichunguza, huwezi kuzielewa, huwezi kuzifahamu na hutaki kukaa ndani yake. Tatizo la watu waliookoka ni sawa sawa na mtu anataka kuangalia movie, lakini anataka kuangalia mwisho kwanza, alafu ndio aanze mwanzo. Au anataka kuingia kwenye mechi ya mpira, lakini mechi hii anataka kwanza ijue itaishaje, alafu ndio ajue nitashangilia timu gani, na ambayo haiwezekani. Amen. Na ndio maana leo wengi wanakimbilia kutabiriwa. Kwa nini? Wanataka mwisho. Hawataki kumfuata Mungu kwanza, yeye awapeleke. Hebu jaribu kuwaza, ingekuwa wewe ni Musa, ungemwambia Mungu, kwanza nionyeshe njia ninakotakiwa kupita, kwanza nionyeshe hiyo nchi inayotirika asali na maziwa, kwanza nionyeshe hilo jangwa litakuwaje, kwanza nionyeshe kitakavyokuwa. Angekwambia hufai. Hebu jaribu kuwaza wewe, ingekuwa Musa alipokuwa jangwani, Mungu angemwambia kuna nyoka wa moto, kuna Ogu mfalme wa Bashani, kuna Balak na Balaam, kuna mto Yordani, kuna bahari ya Shamu, kuna njaa. Angeenda? Angeenda? Asingeenda. Tunachokosea sisi, unataka Mungu akuonyeshe ndio uende. Lakini anakuambia twende tukutane njiani. Tatizo linaanzia hapo, ya kwamba mimi sikubali kwenda ni mpaka nione. Yeye anasema ili uone lazima uende. Sawa mtumishi wa Mungu. Na ndio maana uone hivi, Mungu hakaririwi. Usimkariri Mungu. Yaani Mungu ni tofauti. Mungu anabadilika kulingana nini na siku. Alivyofanya muujiza jana sivyo atakavyofanya leo. Leo anafanya tofauti. Na ndio maana bahari ya Shamu aligawa, mto Yordani ukanyage. Sijui kama unaelewa. Mto Yordani haupigwi. Mto Yordani kwa Kiswahili cha leo unatakiwa ukanyagwe. Ukiukanyaga unaganda, unakuwa barafu. Sasa una mahesabu hayo. Sasa wewe umekariri kwamba natakiwa nipige. Hapa sio kupiga. Hapa ni kukanyaga. Sasa umezoea kufanya nini? Sasa utapiga ugawanyiki. Kwa hiyo unajikuta kuna watu leo wako mto Yordani wanatakiwa wavuke, lakini wako za hapa tu. Lenye haligawanyiki. Lenyewe sio la kupiga. Lenyewe lafanya nini? Kanyaga. Lakini sasa ili ujue la kukanyaga na la kupiga, ingia kwenye darasa. Akufundishe. Akikufundisha yeye utajua hapa ni pa kupiga, hapa ni pa kukanyaga, hapa ni pa kuruka, hapa ni pa kufyeka. Amen. Kwa hiyo unaanza kuelewa hivi, tatizo letu sisi hatutaki kukaa darasani yeye atufundishe, na yeye akitufundisha anatuongoza katika njia iletayo. Amen. Hebu lisome hilo andiko sasa lote kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kamata Biblia yako hapo tusome kwa nguvu wote. 1 2 3. Ehe. Ehe. Mhm. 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 Hebu rudia hiyo kichwa kipengele, ni kuongozae. 1 2 3. Hebu rudia tena. Rudia tena. Sasa utakubali? Hapo ndio kwenye kazi. Ni kuongozae katika njia inayo majeshi. Unajua problem tulionayo, we una akili, si ndio eh? Sasa Mungu anataka unapoenda kwake usiende na akili. Mwenye akili ni yeye. Sio kama unanielewa? Yaani uende kwa Mungu kama mtoto mdogo. So unajua mtoto, mama akimwambia mama kesho, akamwambia baba au amwambia mama, mama kesho niletee gari, nitakuletea mwanangu gari kubwa kabisa la kwako. Utaanza kuliendesha kwenda shuleni. Anafurahia kabisa, anapiga makofi, mama anakuja na nini? Lakini mama yule anajua kabisa sijinalo, namtia moyo tu. Sasa Mungu anataka twende kwake kama watoto wachanga, ya kwamba unapoenda kwake yeye ndiyo mwenye njia, yeye ndiye anayejua. Lakini sisi tuenda kwa Mungu na majibu ya maombi. Na ndio maana unakuta mtu, Mungu naomba mfungue kaka, Mungu msaidie kaka yangu anipe mtaji, Baba kwa jina la Yesu Kristo namkamata kaka, namuinua hapa, namleta hapa, namweka hivi, nafungua mfuko wake, nachukua hela, naweka kwenye mfuko wangu, Mungu zikae za kwangu, ziwe za kwangu, nachukua tena, najaza kwa yeye kwangu, ziwe za kwangu, nijae kama kaka. Sasa haiendi hivyo. Na ndio maana mimi nakwambiaga siku zote, kama kuna mtihani ni kuwa Musa. Umeelewa eh? Kwa nini kuwa Musa kuwa mtihani? Kwa sababu Musa anajua njia ya kutoka Misri kwenda jangwani, au hajui? Hajui. Kwa nini aende bahari ya Shamu? Kwa nini aende bahari ya Shamu? Ni kwamba amekubali yeye hana akili, wingu lina akili. Lakini anaona kabisa wingu linaacha njia, linaelekea bahari ya Shamu, analifuata. Na amenyamaza kimya. Sasa wewe unaona kabisa biashara hii ambayo ya kimungu ni kama inalala, ni kama inataka kudondoka, karuka. Hiki hakipo. Lakini vitu vya kimungu kwa nje havionekani kama vinafaa.
Kwa nje ni kama vya kawaida, kwa nje ni kama hamna kitu, ila kwa ndani kuna kitu ndani yake. Unaweza ukamwona mtu anakuja kanisani hana chochote, mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, mwaka wa nne, anaanza kuomba, anaanza kupambana, anaanza kuinuka, anainuka, mtu anasema Freemason. Lakini alichokifanya yule, amekaa akafundishwa. Alipofundishwa akaelewa kuna njia iletayo faida. Akakaa chini ya Mungu, Mungu amuongoze kwenye njia inaleta nini? Faida. Hapo hapo unamwona mtu anainuka, unamwona mtu anapata. Na ndio maana amka usingizini leo, usimfundishe Mungu, mwache yeye akufundishe. Kaa kwenye darasa la Mungu, na unapokaa na Mungu mwache yeye akuonyeshe njia. Amen. Nikupe andiko lingine kwenye kitabu cha Isaya. Isaya 45 mstari wa 3. Isaya 45 mstari wa 3. Unaanza kuelewa ya kwamba tatizo mimi huwa namfundisha Mungu, ila sifundishwi na nani? Na Mungu. Tatizo mimi huwa nang'ang'ana, mimi ndio najua. Huwa nang'ang'ana, mimi ndio naelewa. Huwa nang'ang'ana, mimi ndio nafahamu. Yaani mimi niende mimi. Lakini hautaki Mungu akuongoze katika njia inayofaa. Hebu nisomee mtumishi wa Mungu.
Isaya 45 mstari wa 3, nasoma kwa jina la Yesu. Nami nitakupa hazina za gizani na mali zilizofichwa za mahala pasiri.
Rudia tena.
Nami nitakupa hazina za gizani na mali zilizofichwa za mahala pasiri.
Angalia, nami nitakupa hazina za gizani. Mimi ningependa uchukue mstari wa kwanza alafu uunganishe na wa pili alafu zisome pamoja. Siko umenielewa? Ungeweza kuandika, uchukue ule wa kwanza unauandika mpaka mwisho, alafu unauchukua huu unauunganishia, alafu usome wote uone unakuja nini, alafu nini kinakuja. Yaani uchukue ule wa kwanza. Wa kwanza ulikuwa kwenye kitabu cha Isaya ngapi?
48:17.
Ngoja mimi nikusomee niiunganishe Isaya 48:17 na niunganishe Isaya 45 mstari wa 3. Naanza Isaya 48:17. Bwana mkombozi wako, mtakatifu wako Israeli asema hivi, mimi ni Bwana Mungu wako, nikufundishaye ili upate faida, nikuongozaye kwa njia ikupasayo kufuata. Nami nitakupa hazina za gizani na mali zilizofichwa za mahala pasiri, upate kujua ya kuwa mimi ni Bwana, ni Bwana nikuitaye kwa jina lako, naam ni Mungu wa Israeli. Havijaungana? Havijaungana. Sasa wewe unganisha hivyo kama unaweza kuunganisha. Ukiweza kuunganisha hii mistari miwili unapata mzunguko wa kimungu. Amen. Unapata njia sahihi ya kukamata uchumi wa kimungu. Na wewe ukikamata huu utaona hivi mambo yako yanaanza kwenda, ya kwamba cha kwanza nikubali kufundishwa. Na wakati nafundishwa nikubali mimi sijui, yeye anajua. Nikubali mimi sielewi, yeye anaelewa. Nikubali mimi sifahamu, yeye anafahamu. Na anaponifundisha nijue anayejua kwenye faida sio mimi, ni yeye. Cha pili nifahamu njia sahihi anayejua sio mimi, ni yeye. Cha tatu naanza kujua ya kwamba yeye ananiongoza kwenye hazina, na hazina yenyewe imefichwa. Imefichwa sio mahala waziwazi, mahala pa siri. Sasa unaanza kuona ya kwamba vitu hivi vinaanza kuja na imefichwa mahala pa siri, gizani. Unaanza kuona Lakini kwa sababu ni gizani, ila yeye ni nuru. Kwa nikifika pale gizani nikiwa na yeye naiona wazi. Giza linaondoka, mimi ninapata. Amen. Mimi nimeona hivi, changamoto tunayoipata sisi ni kwamba hatuko tayari kukaa na kufundishwa na Mungu. Tuko tayari tunataka kufanikiwa haraka. Mtu anataka afike kanisani umpake mafuta awe tajiri.
Sijajua utajiri wa aina gani huo. Yaani anataka afike kanisani umtabirie, kesho amke amenunua Mercedes Benz ya kwake kwa utabiri. Lakini Yesu alipokuwa hapa duniani sijaona akitabiri, lakini nimemwona anafundisha neno la Mungu, anawaambia ukikaa ndani yangu nami nikikaa ndani yako, ombeni lolote nanyi mtapewa. Yaani cha kwanza ukae ndani yangu na mimi nikae ndani yako, ndio uombe. Amen. Lakini leo mtu anataka baba tenda, baba fungua, baba puga, baba tenda. Baba atendi. Atendi kwa sababu we hujakaa ndani yake na yeye hajakaa ndani yako. Na kwa sababu hiyo huwezi kupenya, huwezi kufanikiwa, huwezi kushinda. Lakini leo tunakata kona kuelekea kufundishwa na Mungu. Tunakata kona kuelekea kwenye baraka za Mungu. Tunakata kona kuelekea kwenye faida ya Mungu. Tunakata kona kuelekea kwenye ushindi wa Mungu. Hata watu waniache, mimi niko tayari kuachwa na wote, ila sitamwacha Yesu Kristo. Sitaiacha njia ya Yesu Kristo. Sitaacha kukaa darasani nijifunze, nimwite yeye, nimwambie kaa mbele yangu, niongoze katika njia inayofaa. Amen. Kwenda kwenye njia inayofaa nimekuambia sio rahisi. Kwenye macho za kibinadamu utakatishwa tamaa. Kwenye macho ya kibinadamu utachekwa. Kwenye macho ya kibinadamu utaonekana wewe ni kichaa. Amen. Wakati naongea hivi nikakumbuka siku moja nachunga kanisa kijijini kule Morogoro, kijiji kabisa Kilombero kule ndani kijijini. Hasa nikawa na tabia kwamba kila Jumamosi nilikuwa nafundisha praise and worship team. Sasa nilikuwa nafundisha nyimbo za Kiingereza. Nikawa nafundisha sababu nilikuwa na walimu kama 8 hivi. Kwa hiyo sasa nilikuwa nawafundisha. Sasa siku moja wakati nafundisha nikamwona baba mmoja ni jirani wa sehemu ya kanisani. Akaangalia, akasikiliza, akasikiliza, katikisa kichwa akaondoka. Sasa sijaelewa yule baba amekasirika. Nikajiuliza baba kapatwa na nini? Sikuelewa. Ikapita siku nyingi kidogo. Siku moja asubuhi niko kanisani nasoma neno la Mungu, kunaomba, nikasikia watu wanaongea hapo nje. Kuchungulia hivi nikamwona ni yule mzee yuko na mzee mwenzie. Sasa yule mzee akamwambiaje? Akamwambia huyu mzee ambaye ni mgeni, anamwambia kumbe hapa kuna kanisa. Akamwambia hapa kuna kanisa ndugu yangu. Kuna kanisa ila la ajabu. Ni kanisa la ajabu sana. Akamwambia la ajabu nini? Mchungaji wake anajua Kiingereza. Acha. Anajua Kiingereza sana. Anambia sasa mbona sio ajabu hapo? Akamwambia ni la ajabu. Hebu jaribu kuwaza, umemfundisha mwanao, umempeleka shule, amejua kusoma, amejua kuandika, anaongea Kiingereza, anakuja kweli kukaa kwenye mambo ya kilokole hivi kweli? Si ukichaa kabisa. Yaani anahurumia wazazi wake sana. Sasa nikamwelewa yule baba. Kilichomfanya atikise nini? Kichwa. Nikaelewa kwamba yeye haelewi njia za Mungu. Amen. Ila mimi naelewa njia za Mungu. Tatizo letu sisi tunataka miujiza. Hatutaki njia za tofauti ya Musa na wana wa Israeli. Wana wa Israeli walijua miujiza. Musa alijua njia ya kuleta muujiza. Na ndio maana wana wa Israeli walikuwa nafika mahala wanakata tamaa, wanavunjika moyo. Lakini Musa anajua ukipiga tu hapa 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 unapata. Amen. Na we lazima ujue hivi, kuna njia ya kimungu ambayo ukiifuata wewe, watu wengine watakucheka, watu wengine watakudharau, watu watakuona ufai, watakuona una akili, watakuona una uelewa, lakini tukutane kesho. Mwambie jirani yako tukutane kesho, tukutane kesho wakati napaki gari langu, tukutane kesho wakati Mungu ananipeleka kwenye njia iletayo faida, tukutane kesho wakati Mungu ananiweka kwenye kiti changu, ananiweka kwenye wadhifa wangu, ananivalisha lile gauni liitwalo shela. Wakati anaimba anameremeta, ndio utaelewa ya kwamba yule yule mliyemwona hafai, yule yule mliyemwona amechanganyikiwa, yule yule mliyemwona amepotea, yule yule mliyemwona haeleweki, utamwona akisema Yesu ametenda. Au anaimba tu wimbo mmoja unasema ametenda, Yesu ametenda mema, ametenda mema, Yesu ametenda mema. Akati anaimba hivyo, hujue tayari anaburuza Briefcase lake la hela, lakini amekaa akafundishwa akaongozwa katika njia iletayo faida. Amen. Lakini ili ukae kwenye njia iletayo faida lazima ufyeke ile njia zingine zinazokuja kwenye akili. Amen. Mwambie jirani yako lazima ufyeke zile zingine zinazokuja kwenye akili. Kwa sababu zinazokuja kwenye akili zinakwambia we ni mtu mzima, we sasa hivi una kazi, unaweza kwenda kupanga. Lakini hizo zinakupeleka nje ya pale pa kufanya nini? Pa kufanikiwa. Sijampiga mtu jamani. Nikae upande huu mbalimbali. Nisikilize. Nisikilize. Unapoelewa hivi njia za kimungu, naelewa eh? Njia za kimungu zinakufanya wewe utulie. Lakini anakuja mtu anakuambia unajua hivi, nikwambie hivi, we uliyesoma hivi, we unajua kuongea hivi, we unaweza hiki, we unaweza hivi, we ungetoka hapo ukaja ukakaa hapa ukaanza hivi, unatoka. Toka. Unatoka unashangaa. Mimi siku moja niliona kitu cha ajabu. Sawa eh? Kuna ndugu yangu mmoja, huyu ndugu kila nikiwa kanisani ananipiga vita. Kila tumekaa mara ananipiga vita. Anasema mambo ya kilokole ni mambo ya ajabu, ni mambo ambayo hafai. Sasa akawa anaongea hivyo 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 hivyo. Siku moja tukawa tuna kikao mahala Kariakoo. Sasa kwenye kile kikao mimi nikachelewa. Nilipochelewa nikawa naenda kwenye kikao lakini kimeshaanza. Nafika nje ya kikao namsikia anaongea. Umeelewa? Yule aliyekuwa ananiambia ulokole ni kuchanganyikiwa, ni hakufai kitu, anaongea hivi, anasema hivi, niwaambieni kitu. Yule jamaa msimuone, kuna mara anaenda. Huku kumng'ang'ania kwake Mungu huku sio bure, kuna kitu. Na baada ya muda mtamwona anabadilika. Lakini huyu anayeongea hivi ndio yule yule. Tukikaa wawili ananipiga vita. Amen. Sasa nikajiuliza, mbona hapa anaongea tofauti na anavyonishauri? Nikaelewa huyu anaelewa ninakoelekea, lakini ana aibu na njia yake aliyoichagua. Sasa anataka hii tuje tulie wote. Nikaelewa hivi, pale nilipo nang'ang'ania zaidi, nashikilia zaidi, napambania zaidi. Unapoviona vita kwenye maisha yako usirudi nyuma. Elewa hivi, walibarikiwa waliong'ang'ania, walibarikiwa waliong'ang'ania. Na wewe uking'ang'ana, ukipiga tena, ukipiga tena na tena na tena, njia itapasuka. Amen. Hautakiwi kuomba mara moja ukaona kimya ukasema haiwezekani. Piga tena. Piga tena. Piga tena. Daudi hakusema aliua simba wangapi na dubu wangapi kule jangwani mpaka akatoka. Aliua wangapi? Hakusema. Amen. Lakini aliua wengi kiasi kwamba akajua mimi misheni yangu ni kuua simba na dubu. Lakini baada ya siku moja akatolewa mle. Alipokuwa anamfuata Goliati ndipo anaelewa, kumbe ndio maana nilikuwa kule. Nije niwaokoe Israeli kwenye mavitu kama haya. Amen. Na we lazima uone hivi, kuna mara Mungu ananipeleka, kuna mara Mungu anataka niwe mimi sasa hivi ni kuifyeka zile njia zingine zinazoniondoa karibu na Mungu. Kama kuna adui mbaya kwenye maisha yako ni anayekutoa karibu na Mungu. Amen. Anayekupeleka mbali na kanisani, anayekufanya wewe ukae mbali, anayekufanya wewe usiombe, anayekufanya wewe anayekuanzisha wewe kwamba mimi nafikiri wewe, unajua wewe ungeanza ungeenda hivi, wewe ungeenda hivi, wewe ungefuta hiki, huyu anakupoteza. Ng'ang'ania hapo ulipo. Ukiona mahali ulipo pana vita, pana baraka. Huwezi kukaa mahala ukapigwa vita kwa sababu hapana baraka. Kila penye vita pana kitu. Yaani pana kitu.
Na ndio maana leo nataka tufyeke zile njia zingine za kishetani zinazokuyumbisha kushoto au kulia, ili wewe upate nguvu, ukae kwenye mahesabu ya Mungu, ukubali wewe kukaa, Mungu akufundishe, ukae Mungu akuelekeze, ukae Mungu akuongoze, ukae Mungu akupeleke kwenye faida, akupeleke kwenye hazina iliyofichwa mahala pa giza, yaani hazina kubwa Mungu anayo ya kwako. Amen. Sasa nikae anifundishe. Kazi ni kukaa na kufundishwa. Na ukikaa ukakubali kufundishwa, baraka ziko mbele, ushindi uko mbele, mafanikio yako mbele. Na haya mafanikio ili mimi niweze kuyapata, ili mimi niweze kuyashinda, lazima zile njia zingine zote za kishetani futa. Kinachotufanya sisi tusifike ni kwamba leo huko huku, kesho huko kule, kesho kutwa huko huku, mwaje huko huku, mara niko hivi, mara nimeanzisha hiki, mara nimeanzisha kile, mara nimeruka huku, mara nimeenda. Kaa kwenye mahala pamoja, ng'ang'ania hapo, mwite Mungu hapo, muombe Mungu hapo. Ukimwomba Mungu na ukang'ang'ania, Mungu atakuelekeza. Amen. Hebu simama kwa miguu yako sasa. Randusa papa rika yandurubusa pa rinda yandurubusa papa. Nisikilize, piga, mwambie jirani yako, piga kila njia inayokufanya uchepuke, yani utoke, yani uache na kwenye ile njia ya Mungu, uache kwenye ile njia ya baraka, uache kwenye kumsikiliza Mungu. Kila kinachonifanya mimi nitoke kwa Mungu ninakipasua vipande vipande. Kinachonifanya mimi nisikae Mungu anifundishe, ninaking'oa kwenye maisha yangu. Ukiking'oa utayaona maisha yako yanabadilika. Hebu sema, damu ya Yesu imeniosha, damu ya Yesu imenitakasa, damu ya Yesu imeniweka huru. Kwa jina la Yesu ninateketeza kila njia isiyofaa, kila njia za kishetani, kila njia za giza, kila njia za kuzimu ninazipasua vipande vipande. Anza kupasua vipande vipande, piga kila njia za kishetani, anza kupiga leo tena, anza kuangusha leo tena, anza kupiga, piga, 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 piga njia zao, piga mambo yao, piga mafundisho yao, mafundisho ya giza yanayokupotoza, mafundisho ya giza yanayokuvunja moyo, mawazo ya kishetani yaliyotumwa kwenye maisha yako. Kuna mtu anaongea, kuna mambo yanaongea ndani, kuna njia inaonekana ndani ni sawa. Leo anza kupiga, maana imeandikwa, iko njia ionekanayo sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni maangamizi. Leo napiga njia ya maangamizi. Enyi wachawi mnaoleta njia ya maangamizi, leo naipiga hiyo njia ya maangamizi, naipasua vipande vipande. Umepanga mpango uniondoe kanisani, umepanga mpango ili niache kuomba, umepanga mpango ili mimi nishindwe. Leo ninaipasua, leo ninapasua mawazo ya kishetani, leo ninapasua mawazo ya kuzimu, leo ninapasua mawazo ya giza, leo napasua mawazo, mawazo, kila wazo la kuzimu, kila wazo la laana, kila wazo la kichawi, ninapiga, ninapiga. Anza kupiga. Imeandikwa, wewe ni rungu la Bwana na silaha ya Bwana ya vita. Leo geuka kwa rungu la Bwana, ipige kila njia, kila njia, kila njia iendayo kuzimu. Leo ipige kila njia ya hasara waliokuweka. Leo ipige kila njia ya kushindwa waliokuwekea. Leo isambaratishe, ipige hiyo njia, piga hiyo njia, hiyo njia aliyokuingiza adui, hiyo njia aliyokatisha adui, hiyo njia anayokuelekeza. Yupo anayeongea, kuna sauti inaongea, hiyo sauti, hiyo sauti isiyofaa inayoongea, iko sauti, iko sauti ndani yako inakugeuza, iko sauti inakuyumbisha, iko sauti inakudanganya, iko sauti inakupoteza. Leo achia upanga, achia upanga, maana imeandikwa zaidi ya yote, kama tena upanga wa Roho ambao neno la Mungu, ambao kwa huo mtazivunja na kuziangamiza ile mishale ya yule mwovu. Leo naifeka, naifeka mishale yake, napiga mipango yake, napiga uwezo wake, napiga mamlaka yake, napiga nguvu zake, ninapiga leo kwa damu ya kondoo. Leo ninapiga, napiga hii alenidanganya, unanidanganya ili nipate hasara, unaleta njia za hasara walizozileta. Kuzimu, utawala wa giza, serikali ya giza, umeleta njia, umeleta njia isiyofaa, unaleta njia ili nianguke, umeleta njia ili nishindwe. Leo wapo wanaonisukuma, anakusukuma ili uanguke. Leo piga Anayekusukuma ili utoke uanguke, anakusukuma ili ushindwe, anakusukuma ili ukwame. Leo achia moto wa damu ya Yesu, achia moto wa damu ya Yesu, achia moto wa damu ya Yesu, achia moto wa damu ya Yesu. Kila silaha za kishetani, achia moto wa damu ya kondoo. Ewe adui, kaa pembeni, achia akili yangu. Ewe adui, kaa pembeni, achia ufahamu wangu. Ewe adui, kaa pembeni, achia moyo wangu, achia akili yangu, achia maisha yangu. Nasema leo kila njia, kila njia, kila njia isiyofaa na ipasua vipande vipande. Kila njia za kishetani ninazivunja. Anza kuvunja, anza kuvunja, anza kuvunja, anza kuvunja.
Jina la Yesu. Watame chobara mashaba eria makapara mandona makapa navunja imanduru makapa kila njia za giza ambazo zimekamata moyo wangu fahamu zangu leo napasua imanduru makapa.
Piga,
Imeandikwa eria makapa rama na shetani akasema juu ya Israeli akamshawishi Daudi kwa sababu na Israeli kwa jina la Yesu kila mawazo ya giza nayapasua, napasua, napasua ikapaka ikapara moto nafyeka, niachie, niachie kwa jina la Yesu, naachie moto wa damu ya Yesu ya nduna makapa kila mawazo yanaibuka ndani ya moyo wangu nayamazisha, nayaondoa kwa jina la Yesu, naondoa, naondoa, naondoa imanduru makapa, naondoa, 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 naondoa. Imeandikwa ikapara makapa na shetani akamwingia yule Iskariote kwa jina la Yesu akaondoka akaenda kumsaidia Yesu kwa jina la Yesu. Kila mawazo yaliyoingia ndani yangu ili ya kwamba yanitoe kwa elimu ya Mungu nayapasua, nafyeka, napiga kwa moto ikapakapa ya manduru makapa nashambulia kwa damu ya Yesu, nashambulia kwa damu ya Yesu ya nduna makapa, napiga, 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 achia, achia, ikapana machia, achia, achia, nafyeka, achia. Enyi mashetani, enyi majoka ambao wametumwa mnisukume nisikae kwenye elimu ya Bwana ya nduna makapa, leo nawapasua, leo nawapomoa, leo nawafyeka ikapana kapa, kamata sasa upanga Bwana, anza kufyeka, nafyeka.
piga, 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 kuachie kila sifa. Leo nashambulia, shambulia kwa bidii, namwambie niachie, niambie niache nikae, niache nikae kwenye njia ya Bwana. Kila ushawishi, kila ushawishi wa giza, kila ushawishi wa kuzimu, kila ushawishi wa laana, kila ushawishi wa balaa, kila ushawishi wa kishetani, ninapiga, ninapiga, ninapiga. Imeandikwa, unanisukuma sana ili nianguke, lakini leo Bwana amenisaidia, leo Bwana amenisaidia, sitaondoka. Bwana amenisaidia, nitang'ang'ana. Bwana amenisaidia, nitakaa kanisani. Bwana amenisaidia, nitajifunza tena, nitajifunza tena kwa damu kondoo. Leo napiga, leo napiga kila roho ya uvivu wa kujifunza, kila roho ya kukataa kujifunza, kila roho ya uzito, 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 uzito wa kuomba, uzito wa kufunza, kusoma, uzito wa kusoma Biblia. Ninapiga leo, ninapiga kila roho ya kutaka vya kichawi, ninaipiga. Piga roho ya tamaa, piga roho ya tamaa, kutamani vya kishetani, mafanikio ya haraka haraka ya kishetani, ninayapiga leo, ninayapiga leo, ninayapasua leo, ninayang'oa leo kwa damu ya kondoo. Leo napita nikipiga, pita ukipiga, pita ukipiga, pita ukipiga, pita ukipiga, pita ukipiga, pita ukipiga. Sema achia, sema damu ya Yesu. Mtu yeyote anayezuia nisifundishwe na Mungu, namfyeka kwa damu ya Yesu. Leo nakamata uchumi, nakamata fedha, nakamata euro, nakamata dola, nakamata mafanikio kwa damu ya Yesu Kristo. Ninapasua, anza kupiga kila kinachozuia usikamate fedha. Wamekaa kwenye mikono ili usikamate fedha, wanakasema wewe hutakamata milioni, wewe ni wa laki laki, wewe ni wa elfu kumi kumi, wewe ni wa elfu ishirini ishirini, wewe ni wa elfu thelathini. Leo kataa, leo vunja huo mpaka, huo mpaka wa laki, ruka kwenye milioni, ruka kwenye mamilioni, ruka kwenye mamilioni, mamia milioni, maelfu maelfu, maelfu na maelfu kwa damu ya kondoo. Leo navuka huo mpaka wa kichawi wa umaskini, leo nauvuka, nauvuka leo kwa damu ya kondoo. Umeniwekea mpaka ili nishike mashilingi tu, nisishike maelfu. Leo natoka kwenye maelfu naingia kwenye mamilioni, natoka kwenye mamilioni naingia kwenye mabilioni, natoka kwenye mabilioni naingia kwenye matrilioni kwa damu ya kondoo. Unatoka leo kwa damu ya kondoo. Kila umaskini wa kuwekewa, kila umaskini wa kupakwa, kila umaskini wa kishetani, utawala wa giza uliokamata mali zangu leo nazipiga. Anza kupiga. Utawala wa giza umekamata mali, umekamata.
Fedha leo itatapika. Imeandikwa, amemeza mali, amemeza mali yako, amemeza biashara yako, amemeza kazi. Piga tumbo lake leo, atapike leo, atapike. Yupo aliyemeza, yupo aliyemeza, yupo aliyemeza kazi, yupo aliyemeza baraka, yupo aliyemeza faida, yupo aliyemeza ushindi. Leo mwambie tapika, leo tapika. Weka kichefuchefu kama yule nyangumi alivyomtapika Yona. Leo tapika ya kwangu, tapika mali yangu, tapika fedha yangu, tapika kazi yangu, tapika euro zangu, tapika dola yangu, tapika baraka yangu, tapika ushindi wangu. Mwambie atapike, mwambie atapike, atapike.
Jina Yesu. Jina Yesu yanduna makapa ikapara madosapa. Ewe binadamu kuzimu ambaye umekamata uchumi wangu, yanduna makapa, umekamata mikono ya fedha, leo napiga imanduru makapa, nafeka, achia, achia, na washa moto kwenye tumbo la kuzimu yakapara kapa, iliyokamata biashara yangu, mafanikio yangu, napasua, napasua imanduru makapa, nachia nyundo ya Bwana kwa ulimwengu wa roho, napasua, napasua. Ewe tumbo la kuzimu, tumbo jirani, tumbo shangazi, mkubwa, rafiki, napasua, acha mikono, achia, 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 nachia kichefuchefu, tapika, tapika, uliyemeza uchumi, tapika, uliyemeza uchumi, tapika, nachia moto, ikapika pa, nachia moto, nashambulia leo, nashambulia yantuna makapa, nashambulia ikapara moto, wana wa giza ambao wamemeza uchumi wangu, fedha yangu, wameniwekea kiwango cha fedha, hiyo roho naipasua, naifyeka roho ya umaskini, nachopa Bwana, imeandikwa imanduru makapa, mimi ni shoka Bwana, nasema Bwana.
Piga, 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 piga kwa che, piga kwa che, piga kwa che, piga kwa che. Mwambie achia, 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 achia. Umemeza chochote alichomeza, mwambie tapika, tapika mali, tapika fedha, tapika kazi, tapika afya, chochote alichokimeza atapike leo, atapike, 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 atapike. Aliyemeza kazi ya mikono yako atapike, aliyemeza baraka yako atapike. Mwambie tapika leo, tapika leo, tapika. Kamata tumbo lake atapike, kamata shingo yake atapike. Kamata, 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 kamata. Mwambie leo ukimbii, leo ukimbii, leo ukimbii, leo ukimbii, leo ukimbii, leo ukimbii. Na kamata, na kamata kila nyangumi wa maisha yangu aliyemeza, kila tembo wa maisha yangu aliyemeza, kila simba wa maisha yangu aliyemeza, kila adui wa maisha yangu aliyemeza. Nasema leo tapika, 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 tapika. Sema tapika. Sema kwa jina la Yesu, kila aliyemeza mali, kila aliyemeza baraka, kila aliyemeza uzima, kila aliyemeza nguvu, kila aliyemeza chochote cha maisha yangu, tapika, tapika, tapika kwa jina la Yesu. Leo, leo ninakaa kwa Mungu anifundishe katika njia iletayo faida kwa damu ya Yesu. Amen. Hebu mshangilie Mungu tena. Nisikie tena kelele leo tena. Rendo sapapa. Reka shapapa. Naomba ukae kidogo. Unaona, ungekuwa umefundishwa hivi tangu zamani, ungekuwa wapi? Mbali. Amen. Ungekuwa umepata masomo haya, unaenda. Amen. Lakini wewe umefundishwa tu ya kwamba unajua hivi kanisani unaomba, kanisani unapiga, lakini napiga nini? Naomba nini? Amen. Lakini kishapata maarifa haya, naanza kwenda kwenye baraka zangu. Amen. Hebu kamata sadaka yako sasa. Kamata sadaka yako tuweze kumtolea Mungu. Rindo sapa ya ndurubu shapa. Kamata sadaka yako, mtolee Mungu. Unapomtolea Mungu hiyo sadaka, tamka neno. Mwambie Mungu kile unachotaka yafanye. Ukimwambia Mungu, yeye ni mwaminifu na wa haki, atafanya kwa jina la Yesu. Rimo sapapa. Rando sapa ya ndurubu shapa.
Baba, katika jina lenye uwezo wa damu ya Yesu Kristo, naibariki sadaka ya mama huyu, sadaka ya baba huyu, sadaka ya mtoto huyu, kila aliyeshika kwenye mkono wako wa kuume, naibariki sadaka hii katika jina la Yesu Kristo ali hai. Sadaka hii ikasababishe jambo jipya kwenye maisha yake kwa damu na kondoo. Wote waliofunga maisha yake, wote waliofunga uzao wake, wote waliofunga baraka zake, wote waliofunga mipango yake, ninawafyeka kwa damu na kondoo, na igeuza baraka hii ikasababishe mafanikio, ikasababishe ushindi katika jina la Yesu Kristo. Asante, maana sadaka hii naitakasa kwa damu ya mwana kondoo. Amen. Kwa hiyo unaanza kuona hivi ya kwamba kuna vitu vinanifanya nisifanikiwe. Angalia ile andiko, Kumbukumbu la Torati sura ya 28 na mstari wa 12. Unapoyaona haya maandiko yanatuonyesha ni jinsi gani mimi nifanye ili nifanikiwe, ni jinsi gani mimi nifanye ili nipate, ni jinsi gani mimi nifanye ili nishinde. Hebu soma Kumbukumbu la Torati sura ya 28 na mstari wa 12.
Nasoma kwa jina la Yesu. Atakufunulia Bwana hazina yake nzuri, nayo ni mbingu, kwa kutoa mvua ya nchi yako kwa wakati wake, na kwa kukubarikia kazi yote ya mkono wako. Nawe utakopesha mataifa mengi, wala hautakopa wewe.
Utakopesha mataifa mengi wala hautakopa. Sasa we ukiwa na muda unalichukua lile la kwanza, unalichukua la Isaya ile sura ya 50 na ngapi ile? Ile ya 50 na 45, si ndio? 48, si ndio? Ile 48:17 unachukua ile na ile la 45 mstari wa 3 unaliunganisha. Yaani inaanza 48:17 inakuja 45 mstari wa 3 unakuja kumalizia Kumbukumbu. Ukiunganisha hii mistari mitatu ukaisoma tena na tena na tena, ikakaa kuwa sehemu ya maisha yako, umekamata uchumi wa nchi. Umekamata uchumi wa nchi. Yaani utaanza kuona maisha yako yanatoka chini yanaanza kwenda juu. Kwa nini? Ninaanza kujua hivi. Angalia ile 48 mstari wa 17. Anasema Bwana mkombozi wako, mtakatifu wako Israeli asema hivi, mimi ni Bwana Mungu wako nikufundishaye upate faida, nikuongozaye katika njia ipasayo kuifuata, kuifuata, kuifuata. Alafu sasa unaunganisha 45 mstari wa 3, nami nitakupa hazina za gizani na mali iliyofichwa za mahala pasiri, upate kujua ya kuwa mimi ni Bwana nikuitaye kwa jina lako. Naam, ni Mungu wa Israeli, ni Mungu wa Israeli atakufunulia Bwana hazina yake nzuri, hazina yake nzuri, nayo ni mbingu, kwa kutoa mvua ya nchi yako kwa wakati wake na kwa kubarikia kazi yote ya mikono wako. Yaani kazi yote ya mkono wako itabarikiwa, nawe utakopesha mataifa mengi wala hautakopa. Amen. Ukianza kuikamata hiyo, amen, utaanza kuona fedha haziishi mfukoni. Utaanza kuona mambo yanafunguka. Kwa nini? Nimeikamata ile kanuni ya kimungu. Amen. Hebu simama kwa miguu yako sasa. Nyosha mikono yako, sema damu ya Yesu imeniosha. Damu ya Yesu imenitakasa. Damu ya Yesu imeniweka huru. Kwa jina la Yesu ninapiga leo mamlaka zote za kishetani, mamlaka zote za kishirikina, kila mamlaka ya umaskini, kila mamlaka za kichawi, kila mamlaka za balaa, kila mamlaka za kuzimu nazipasua vipande vipande. Achia maisha yangu leo kwa damu ya Yesu. Leo nakamata uchumi, nakamata fedha, nakamata baraka, nakamata mafanikio, nakamata ushindi kwa damu ya Yesu. Amen. Mungu akubariki. Tukutane siku ya Jumatano saa kama ya leo, saa 11 kamili, na Mungu atafanya kwa jina la Yesu. Amen.
You're the air that I breathe. Your spirit covers all the earth. With power in your word, we exalt thee in our worship.
God of all the earth, Alpha Omega, Adonai, we bow before thee. Chukwu ụwa niile, onye nzọpụta ya, you're the God of all the earth, you're awesome. Imela, ọ dịrị onye dịka gị. Imela, nara ekele otuto. Imela, ọ dịrị onye dịka gị. Imela, nara ekele otuto.
From the ends of the earth
To
the depths of the sea, Spirit covers all the earth.
You're mighty.